Basi kwa leo tutajifunza neno ambalo linapatikana ndani ya kitabu cha Kutoka kilichoandikiwa na Musa, sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Shabaha ya leo tutajifunza kile ambacho kinaitwa hema takatifu. Nini? Cyangwa mu Kinyarwanda tugiye kwiga icyo bita umuturo wera. Murasoma mu ndimi ibiri, Igiswahili n'Ikinyarwanda.
Kitabu cha Kutoka 25 moja yake anakuja na kusema, Bwana akamwambia Musa akisema, sema na wana wa Israeli wanitwalie sadaka toka kila mtu aliye tayari moyoni mwake, mutatoa sadaka yangu. Na hii ni sadaka ambayo mutawatwalia: dhahabu na fedha na shaba na samawi na zambarau na rangi nyekundu, kitani nzuri na nyole za mbuzi, na ngozi za kondoo ndume zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi za pomboo na mti wa mshita, mafuta kwa taa, manukato kwa mafuta ya kupakaa na kwa uvumba mtamu, vito vya shohamu na vito vya kutiliwa kwa efodi na kwa kifua. Na wanifanyie pahali patakatifu nipate kukaa katikati yao, sawasawa na maneno yote ambayo ninakuonyesha, mfano wa hema, mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyofanya. Amina.
Turasoma mu izina rya Yesu. Uwiteka, ni Ukuva ibice 25 umurongo wa mbere turatangira. Uwiteka abwira Mose ati: "Bwira Abisirayeli bantura amaturo. Bwira Abisirayeli bantura amaturo. Umuntu wese wemezwa n'umutima we azabe ari we mwakira ituro rye atura. Ibi ari byo mwakiraho amaturo: izahabu n'ifeza n'imiringa n'ubudodo bw'umukara bwa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba n'ubw'ibitare byiza n'ubwoya bw'ihene, n'impu z'amasekurume y'intama zizigirije imizingo itukura, n'impu z'inyamaswa zitwa tahashi, n'imyambaro z'ibiti byitwa imishita, n'amavuta y'amatabaza n'ibihumura neza byo kuvangwa n'amavuta y'elayo mu gusiga, n'ibyo kuvangwa bigahinduka umubavu mwiza wo kosa, n'amabuye yitwa shohamu n'andi mabuye yo guhungwa, akaba ku mwambaro witwa efodi no ku mwambaro wo ku gituza. Kandi bandemere ubuturo bwera, nture hagati muri bo. Muzabureme buse n'ubwo ngiye kukwereka n'ibyo ngiye kukwereka byose, icyitegererezo cy'ubuturo n'icy'ibintu byaho byose. Amina.
Turasenga. Mungu Baba uliye hai, tunashukuru jina lako kubwa. Umetenda kazi ya kuwa kiongozi, umelinda mwili, umelinda na uhai, umeonekana mbele yako Baba, uhimidiwe. Tunakuonesha dhambi na maovu ya wana wako, tunajichovya katika damu ya Kalvari, mdogo kwa mkubwa, pamoja na wana wetu wavulana na wasichana. Yeyote ambaye alipigana na wewe na kuasi, tunakuomba Baba umsamehe. Tunafika muda mzuri wa neno lako. Simama ndani ya mtumishi wako, kanipe ujasiri na uwezo wa kueleza mambo haya kinaganaga, na kila mmoja atakapoelewa na kusikia, jina la Yesu Kristo litahimidiwa. Basi ukemee pepo za kuja ndani ya mkutano, pepo za kufanya watu viziwi, pepo za kufanya watu vipofu, pepo za kunyota nyota, pepo za kutoka nje, tunazikemea katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Anza pamoja na sisi na umalize pamoja nasi mnamo jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nadhani kama vile tumewaambia, leo tutajifunza hema takatifu. Rudilia ile mstari ya 8 na ya 9 njo kwenye shabaha hii.
Nane yake anakuja na kusema, na wanifanyie pahali patakatifu nipate kukaa katikati yao, sawasawa na maneno yote ambayo ninakuonesha, mfano wa hema, mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyofanya.
Na kenda.
Amina.
Kandi bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo. Muzabureme buse n'ubwo ngiye kukwereka bwose. Icyitegererezo cy'ubuturo n'icy'ibintu byaho byose. Amina.
Ndagira ngo Mose byabaye ngombwa ko Imana imwereka icyo bita ubuturo bwera. Yakubatse akurikije icyitegererezo cy'inyubako yabonye mu ijuru. Hii hema takatifu ndio tutazungumza kwa leo, ambayo Nabii Musa aliweza kuonyeshwa naye pia akaijenga. Hakujenga sawa vile majengo mulijenga au Ndosho au Amerika. Yeye mpango wa kujenga alionyeshwa, akajenga kufuatana na jengo la mbinguni. Na ile jengo ya mbinguni ambayo alijenga iliitwa hema takatifu tangu ubuturo bwera. Nadhani ile ndio tunataka ongea. Na mbele sasa waijenge. Kuna kitu tunaweza ambia Wakristo, ila kuko wenyewe na kuazaka, lakini hatuwezi kosa sema kweli kusudi msikwae, maana kwa Yesu wamoja tu ni kukwaa. Tuambie Wakristo wenyewe wako na masikio, kila mtu mwenye haiko mgonjwa, haiko kilemavu na ungali na mkono, hivi naomba kuitumikisha. Juu mwenye atumikishe mkono yake, iwe yeye binafsi, iwe kanisa la Mungu, iwe serikali, hawezi ifalia kitu. Anaweza ifanya kitu basi. Mbele wajenge hii hema. Unadhani mbinguni walishusha makuta?
Hapana.
Bali waonesha majengo yenyewe watajenga, lakini hakuna makuta waliwatumia.
Hapana.
Mungu aliambia Musa, kusudi muweze kujenga vile nimeonyesha, ambia watu watoe. Haiko ndio vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwenye iko na dhahabu alete, mwenye iko na mbao alete, mwenye kuwa na mafuta alete. Kufikia na wakati alisema na mwenye anaweka ngozi afanye nini?
Nazo azibike.
Haiko ndio vile.
Amen.
Basinge ilikuwa na kitu, bangejenga hema?
Hawangeweza jenga.
Hawangeweza. Hii mambo ya imani yenyewe mnaona na kuona mngali mnakaa hapa, ni jua moja walipanaka pesa.
Ndiyo.
Unadhani ni uongo? Tangu mlianza kusingelikuwa kutoa au kufanya mchango yote ya kazi ya Mungu, na kama mlishaka tawanyika, unadhani ni uongo basi?
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuko wenyewe na viko hapa juu ya misaada, haiko vile basi.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Sasa ule wa kumtafuta upate kama nakosa ya kutoa, sana jiendea,
Kaenda.
anajiendea.
Ndiyo.
Njoo maana inaomba kutumikisha mikono. Walitoa sadaka ya namna mbalimbali kusudi waweze kujenga kile ambacho kinaitwa hema takatifu. Kitabu ya Waebrania ndio kwenye tutadevelope sana. 9 aya yake ya kwanza mpaka 6. Waebrania 9 aya yake ya kwanza mpaka 6.
Waebrania 9:1 yake anakuja na kusema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na amri ya kuabudu Mungu na pahali patakatifu pake pa dunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza iliyokuwa na taa na meza na mikate ya onesho kwa Mungu, palipoitwa pahali patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ilikuwa hema iliyoitwa pahali pa patakatifu pa patakatifu, yenye chetekezo cha dhahabu na sanduku ya agano iliyofunikwa na dhahabu pande zote, na ndani yake kulikuwa kopo la dhahabu yenye mana na fimbo ya Haruni iliyochipuka na vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli juu ya kiti cha rehema. Basi sasa hatuwezi kusema habari za maneno haya moja kwa moja. Amina.
Abaheburayo ibice 9 umurongo wa mbere ari kutubwira ngo isezerano rya mbere naryo ryari rifite imihango y'ubutambyi, rifite n'ahera h'isi, kuko hariho ihema ribanzirizwamo, ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima yateretsweho imbere y'Imana, rikitwa ahera.
Kandi hirya y'inyegamo hariho umwenda wa kabiri ukinze, hariho ihema ahakitwa ahera cyane. Aho harimo isanduku y'isezerano yayagirijweho izahabu impande zose, irimo rwa rwabya rw'izahabu rurimo manu, irimo na ya nkoni ya Aroni yapfunditseho uburabyo na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano. Hejuru yaryo hariho abakerubi b'icyubahiro bateye igicucu intebe y'imbabazi. Ariko ibyo ntitwakwirirwa tubirondora nonaha. Icyakora ibyo bimaze kwitegurwa bityo, abatambyi binjiraga iminsi yose mu ihema ribanzirizwamo kugira ngo basohoze imirimo yabo. Amina.
Nadhani hapa tunataka jifunza hema ambayo Musa alijenga, namna vile ilikuwa inajengewa. Mtume Paulo anatueleza kwa mafupi. Ni kusema ya kwamba hema hii ilikuwa na sehemu mbili. Nayo sehemu ya kwanza iliitwa patakatifu, mu Kinyabwisha bahitaga ahera, na ikakuwa na sehemu ya pili.
Ahera.
Katikati ya sehemu ya kwanza na ya pili kulikuwa nguo iliyokinga hapo, na sehemu ya pili iliitwa patakatifu sana, mu rurimi mumenyereye bahitaga ahera cyane.
Cyane.
Ubwo ni wako tugiye kwiga ahera n'ahera
Ahera cyane.
church iko wapi? Utafuata mzuri. Mambo ya ubao nayo inasaidia. Njoo kwa masomo wanaita matière didactique, inasaidia mwanafunzi kuona na kusikia. Juu mambo ambayo tunawaambia wakati tunasoma Biblia ni kitu yenye napita sawa ndani ya anga. Ilikuwa inaomba kama watu watajifunza mzuri, kama teknolojia itaendelea, ilikuwa inaomba tunasema nyoka ya vichwa saba wanagusa kwa mashine, unaona pia pale tutakengeuka na kuona vitu mzuri sana. Na hapa sasa hii hema ambayo Musa aliweza kujenga, tutatoa mfano kidogo ya namna vile ilikuwa. Biblia inatuonyesha ya kwamba ilikuwa na sehemu mbili, si ndio vile?
Ndiyo.
Hii sehemu ya kwanza ilikuwa na kitu ambacho kiliitwa kinara, na kile kinara kilikuwa na taa saba. Ni kusema yeye Musa aliona mambo haya ilikuwa mbinguni, na alipoiona katika sehemu ya kwanza ambayo inaitwa patakatifu, aliona kitu ambacho kinaitwa kinara. Hapa mbele kidogo hatuyapafika, kulikuwa meza na ile meza ilikuwa na mikate ya onyesho.
Ndiyo.
Hizi taa saba sasa njoo zenyewe tunataka sema kwazo na hii kinara. Ni kusema yeye Musa alikuwa nabii, aliweza kuyaona mambo yaliyo mbinguni, tena ambayo atamaanisha mambo makubwa tena ya maana katika Agano Jipya. Nadhani wale ambao wanasoma Ufunuo wanasoma taa ngapi? Saba. Na wakati unasoma taa saba hizi katika Ufunuo, wanaonyesha kama taa saba egali makanisa ngapi?
Saba.
Si ndio vile? Egali tena roho saba za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Tena egali tena macho saba za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Ni kusema yeye akina Musa aliyaona zamani kabla Yesu hayakuja duniani.
Ndiyo.
Na manabii kama Isaya, wa Yeremia na Ezekieli walikuwa bado kuzaliwa, lakini haya
Kayaona.
akayaona. Ni kusema ukiingia ndani utapata kanisa la Efeso hapa. Unasikia mzuri? Na utapata Laodikia hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana hii taa inamaanisha kanisa ngapi?
Saba.
Saba. Lakini manabii wa uongo wakati wanafundisha utakutana hii saba wanasema Laodikia, wanasema sema ni Waadventista. Haiko ndio vile?
Bongo kabisa.
Wanasema.
Seme taa ya saba au kanisa ya saba ni Laodikia, yaani Waadventista.
Hapana, ni bongo.
Unapoingia kwa Branham wanasema yaani Frere de Jésus. Haiko ndio vile?
Hapana, ile ni bongo.
Aseme ni wao wanapatikana mkizazi ya ngapi?
Cha saba.
Ya saba. Lakini na kama tunakamata maandiko, eske hizi taa saba kweli? Huko mwenyewe alishaka soma kama ni vizazi saba.
Hapana, ni bongo. Ni vitereko birindwi
Na niwaambie wahubiri wenyewe wanasimamaga mbele, mjilinde msikue barozi.
na magereza
Wakati unafika kuneno inakosa maandiko ya Biblia, nyamanza.
Ndiyo.
Iache useme yenyewe unaweza.
Ingo.
Siku utaifunuliwaka tena utaisemaka.
Ndiyo.
Unasema seme taa saba ni vizazi saba. Eski inaandikiwa kweli?
Hapana, ni bongo.
Ila ukituuliza taa saba eske gari kanisa saba? Tuko na maandiko?
Hapana. Ndiyo.
Tuko na maandiko.
Si
Eske gari roho saba za Mungu? Tuko na maandiko.
tuko na maandiko.
Inaomba sie tuseme vyenye tutapata.
Ndiyo.
Kwa masemi nyingine, kama unaangalia mzuri, balisema kama hizi saba muagano la kale ukisoma ndani ya Zekaria 4 batakuonesha kama hii saba ilikuwa macho ya Mungu. Ile wakati walikuwa wanasema Mungu, si ndio vile?
Ingo. Amen.
Kwa agano jipya, maana Mungu ni Kristo, wanaonesha kama ni macho saba ya Yesu Kristo. Tena sema inawaka
Ndiyo. Moto.
moto. Hii kinara niwaambie kama ni Yesu.
Igitereko cy'itabaza.
Hii niwaambie kama inamaanisha Yesu. Kwa kanisa ya Efeso wanasema hivi: kumbuka upendo wako wa kwanza, si ndio vile?
Ndiyo.
Ukatubu. Na usipotubu mimi nitakuja kwenu, nitaondoa kinara cha nani?
Kinara changu katikati yenu.
Haiko ndio vile? Hii kidoo chenyewe wanasema, walikuwa wanasema Yesu Kristo.
Ingo.
Yesu Kristo kama hautubu, kama hautengenezi, ataondoka kwako.
Autubanatuka. Ndiyo.
Kuliko kubakia ndani ya nuru, utabakia
Ndani ya giza.
ndani ya giza.
Amen.
Nadhani ndani ya hema ya kwanza ambayo inaitwa patakatifu kulikuwa ndani kinara na kilikuwa na taa saba.
Hapa meza ya mikate,
Na hapa mbele kidogo kulikuwa meza. Hapa hiyo tuseme kama kulikuwa mikate. Hii mikate nayo Biblia inatuonyesha kama ilikuwa mikate ya onyesho, na hii mikate ilikuwa inaweka kwenye meza kila Sabato. Kila Sabato, ufuate mzuri. Ilikuwa ya kufanya nini sasa? Ilikuwa ya kukuliwa.
ibyo kurya by'abatambyi.
Bakina Aroni wao walikuwa wanakula.
Ndiyo.
Haiko sawa si? Wao walikuwa wanafanya nini?
Wanakula.
Wanakula. Tena hakuna Sabato yenyewe hawangechinja. Kila Sabato ilikuwa kuchinja, kila Sabato ilikuwa kuchinja, kila Sabato ilikuwa kuchinja.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena wakukuwa baguruma sawa wa leo, wasema unaona wanachinja mbona mie zile nyama ni zangu. Hapana, zilikuwa za makuhani.
Za makuhani, z'abatambyi.
Za nini? Za makuhani, haiko za kila mmoja. We yako tu ilikuwa kuleta mbuzi, ukuwe na bahati niitoe usamehewe sana.
Amen.
Hakuna vingine.
Hakuna vingine.
Na mwenyewe alileta ng'ombe niitoe usamehewe sana.
Ingo.
Ile ya kuikula na vingine havikuwa vinakuona.
Ibyo hapana. Hapana nkareba.
Ndio vile vilikuwa. Lakini leo mtu akishaweka makuta ndani ya kikapu, iko anachungulia na kwenda kuuliza bosi balizipatia nani.
Nani?
Basi mnazalia vile vinawaona.
Oya.
Zinakuwaka zenu na zingali mu mifuko.
Ndiyo.
Wakati zinaisha ingia mwele kitungu, ni watumishi wa kuzisheria.
Ndiyo. Ndiyo.
Haiko ndio vile basi.
Ni kweli.
Zikwe za kutolea wajane, watumishi ndio kwanza watazihesabia.
Ibyo ni ukuri.
Basi wataita wajane mumkwe muzihesabie.
Oya, hapana, haina
Benye walisoma mkanisa ya Yerusalemu, si walikuwa wanasaidia wajane? Je, ni wajane walikuwa wanakuwa kuzihesabia?
Ndiyo. Hapana, ni mashemashi, mitume.
Zilikuwa zinapewa mitume wanazihesabia.
Ndiyo.
Tuambie kama washemashi nao walikuwa nyuma, balibatiaga juu kazi zilikuwa za mingi.
Ndiyo. Zilikuwa za mingi.
Kumbe kama kazi haziko za mingi, ba mitume wanaweza ikala wanahesabia na zile sadaka na wanazipatia wajane.
Ndiyo, ndiyo.
Na hakuna kosa.
Lakini
Unaweza kutaka kwa sababu bukafuru baadaye kwa anauza mbya wajane viko namna hii. Na kama iko na akili, ilifo na hiyo kumetolewa ngapi za wajane na zitapangwa namna gani?
ndiyo.
Ndio uongozi. Basi akibakia hapa sawa sanamu, kama watatoa $2 hajue. Hata yeye ni wajane wangapi wenyewe watazipokea, njoo mtume gani? Ba Yerusalemu wao na njoo walikuwa wanazipokea wanazipatia nini?
Hakuna.
Petero.
Unazipatia wajane. Balitiaga washemashi wakati kazi zilikuwa
Mingi.
Njoo vile.
Mingi.
Usomage Matendo ya Mtume mzuri. Pale kusita balitiaga washemashi maana kazi zinakuwa bakakosa wakati wa kufanya ile kazi na kupana chakula.
Zinakuwa mingi. Icumbi chakula.
Urebye neza abadiakoni babazanye ngo bagabure ibiryo.
Mungu.
Nta n'ubundi murimo bari bagomba kurwanira. Ibyabo kwa kugabura iki? Ibyo kurya. Ntabwo agomba kurwana na apotre, ntabwo agomba kurwana na pasiteri, ntabwo agomba kurwana n'umubwirizabutumwa. Icyo yatubaza ni ukuvuga ngo turagaburira abapfakazi iki? Mimi nadhani ni andiko. Mimi nadhani kama ni chakula.
Ndiyo.
Hii mikate sasa, na kuko wengine wenyewe nitawaambia. Ndani ya kanisa la Kristo watu walikomaraka mubaya. Hivi fulana nafanya hivi, ngoja na mimi nilifanya. Hivi fulana nafanya hivi, ngoja na mimi nilifanya. Nayo ni makosa. Unadhani hii mikate ilikuwa inakula kila mtu basi? Mkumbuke Daudi, alikuwa mfalme. Naye kusudi akuje kukula hii mikate wakati walikuwa na njaa. Balijichunguza wakakutana wanamaliza siku 7 bila kuonana na wanamke. Haiko ndio vile?
Ndiyo.
Na mwenye angegusa mwanamke hangekuya hapa.
Hapana.
Mnafuata je?
Ndiyo.
Wakati Daudi alichunguza akasema, tazama tuko safi.
Mm. Yego.
Tuko safi. Njoo waliingia hapa juu ya njala, lakini nao hawakuwa wanaruhusiwa. Akuwe na mfalme mwenye anaongoza nchi, hakukuwa anaruhusiwa kula hii mikate isipokuwa makuhani.
Makuhani peke yake.
Nibo bari bagomba kugira imitsima bo bonyine.
Yego.
Iyi bayirishaga inyama zokeje, bagasiga bahasize indi yo kusa bato bazarya.
Zokeje.
Ndio vile walikuwa wanafanya. Amen.
Amina. Ni kweli.
Hii ni kukua munabii, ni kukua tunajikaza tu, isikuwa unafuatilia vyote vyote.
Bino ni ibijumba.
Kama huko Mkristo unaamini ili natosha, lakini makazi yote ya kanisa haiwezi kuina kuangalia. Na niwaambie, na hii maombi yenyewe tunaombaka, na kuko maombi yenyewe hairuhusiwe Mkristo, navyo nitalisema. Kuko maombi yenyewe haistahili Mkristo, kuko maombi yenyewe shemasi hawezi fanya, navyo nitalisema kwa kidogo. Inaomba watu wakuwe wanakomaa. Basi unadhani wakati mtoto alikuwa wanamleta hekaluni, alikuwa anaombewa na shemasi? Msemeshe kweli.
Hapana, ni abasaza.
Kwa wakati wa zamani na makuhani walikuwa mbona na tofauti. Ni sawa jinsi tunaweza kuwa waevangeliste, banza wao wanakuwa waevangeliste na wengine wanakuwa waevangeliste, na kunakuwa mwenyewe anawasimamia.
Ndiyo.
Wakati walikuwa wanaleta mtoto hekaluni, haiko kila kuhani mwenyewe alikuwa anajitokeza. Ni kuhani mkubwa aliyechaguliwa kwa hiyo mwaka na akawekewa kile wanaita mafu, akaba yarasizwe iki?
Umutambyi mkuru. Kwa hiyo mwaka. Mavuta.
No gupfa kwiteranya ngo nanjye ngo ni furaha, uranye furaha. Bamusize amavuta ryari?
Si byose nicyo kibazo.
Ngoja tuone na andiko. Mfungue kitabu ya Walawi sura 16. Sura 16 anzia 31 yake na 32. Haiko kila mtu ambaye alikuwa na uwezo, ni wale ambao wameteuliwa na kupakaliwa mafuta.
Kitabu ni cha Walawi 16
Anzia 31.
31 na 32 inakuja na kusema, Walawi 16:31, ni sabato ya kustarehe kabisa kwenu, na mutataabisha roho zenu. Ni amri ya milele. Na kuhani atakayepakaliwa na kuwekwa kuwa kuhani pahali pa baba yake atafanya upatanisho, atavaa mavazi ya kitani, ndiyo mavazi matakatifu. Amina.
Achia pale.
31 ngo uwo munsi uje ubabera isabato yo kuruhuka, muje muwibabarizaho imitima. Iryo ni itegeko ridakuka. Kandi umutambyi uzasigwa akezwa kuba umutambyi ngo azungure se, aje abahongerera, yambare iyo myambaro y'ibitare, imyambaro yejejwe. Amina.
Rekeraho. Yabaga ari tariki 10 z'ukwezi kwa 7 buri mwaka. Niho abantu basengerwaga amasengesho yo kubabarirwa ibyaha. Mnafata mzuri. Kwa hii maombi haiko kila mtu mwenye alikuwa anaombea Israeli ile maombi.
Balikuwa wanaangalia mwenye aliweka kuwa kuhani mkubwa kwa wote, tena mwenye alipakaliwa nini?
Wote mafuta.
Mwenye alipakaliwa mafuta. Njoo mwenye alikuwa anachukua ombi. Ukiangalia pale chini, yeye mwenye alikuwa anafika kwa madhabahu, anapaweka damu, anapombea kuna takasika. Anaingia fasi nyingine, anapaweka damu, mtasoma pale chini, anapombea pana takasika. Ni yeye mwenye alikuwa anaweka damu ndani ya mkutano, ni ya kondoo ya mbuzi. Anaombea Waisraeli zambi zote walizozifanya, wanasamehe.
Wanasamehewa.
Muzingo no gusengera wakoze icyaha ni buri muntu kwitokeza ngo ngiye gusenga.
Oya.
Abantu baje barareba kure. Mwese n'intumwa nubwo zasigara ari nyinshi, yabihaye Petero gusa.
Petero ni wari usigaranye gusa.
Niwe wari ugomba gukinga
Agakingura.
agakingura. None n'isengesho ryo ko hari umuntu wakoze icyaha ngo mu guhamagara ngo mama fulani ngo naza asenge.
Yampaye.
Ahuriye hehe nabyo?
Ni hatari.
Cyangwa ngo kwaka umugabo uwo ari we wese ngo naza asenge.
Oya. Ari buri wese ndi.
Ntahuriye nabyo. Yaba ari muremure, yaba ari munini, yaba afite n'amafaranga, ariko atarasizwe ku mutambyi mukuru.
Atasizwe mavuta. Ndiyo, atarasizwe mavuta. Ingo.
Mimi nadhani ile ni kweli.
Ingo.
Tena tuambie, wakati wanataka angalia ukubwa mkazi, hawakontage miaka.
Hapana.
Hawakontage miaka. Ni kusema wakiniteua seme mimi nakuwa apôtre de l'église. Na papa kama iko huko, nikukuwa na nitii. Wakati tunafika kumwingine ni baba, lakini wakati na mimi tunafika hapa niko muongozi.
Ndiyo. Msozi yake.
Haiko ndio vile basi.
Ndiyo, ile ni kweli.
Basi unadhani guverneri wa leo baba yake kama yuko mnono Kivu, sanaongozewa naye.
Wanatawaliwa naye.
Haiko kweli?
Ndiyo.
Na tate yake kama anaweza kuwa mbali, anaongozewa naye.
Wanatawaliwa. Ndiyo.
Haiko ndio vile?
Ile ni kweli.
Basi amkumbuke wakati Yusufu alipata ndoto, alionaka jua na mwezi na nyota 11 vinaanguka wapi?
Mwezi na nyota zinaina mbele yake.
Unadhani Yakobo wakati alijitafsiri alisema nini?
Sasa mie na mama yako
Mtoto yangu kweli na mie napiga nini? Na mama yako atapiga nini? Na bandugu yako watapiga nini?
magoti.
Kumbe na Yakobo angeshuka mbele ya Yusufu, maana alikuwa mtawala.
Ingo mtawala. Amina.
Kuyobora ngo babaraga imyaka, ngo wamaze kugira imvi, ngo none ngo uri mukuru.
Ingo ya oya.
Nuza hano ubwo mahombo aragutegeka.
Ingo.
Niba uri mu matorero y'Igoma ubwo ndakuyoboye.
Ingo.
Nubwo waje wazunguza umutwe ngo ntashaka, nta nuko biba bimeze.
Oya. Bana ingo nani ko bimeze?
Na njoo vile tu vitakuwa vipi. Mkwaya kama chef de chorale yuko pale, hata anatengeneza kitu, anakuongoza tu.
Ndiyo.
Ili inaweza kuwa ni kuasi, lakini anakuongoza.
Ndiyo.
Ndio maana nilikuwa naomba tukue tunafuatilia kila kitu. Na wale wa makuhani ambao walikuwa na uwezo ya kuombea wenyewe wanatoa sadaka, kama tunafuatilia mishairi, na wakati wa Israeli walikuwa wanamaliza kutoa, haiko kila mtu sema angejitokeza sema neno omba baraka.
Pana
Balikuwa tu wanaangalia bale makuhani njoo wakuomba mibaraka kwa Israeli.
Israeli.
Njoo wahusika. Na wewe waizanaga aliyo kurya urataha bakagusengera.
Ndiyo. Cyangombwa no kubabarirwa ibyaha gusa.
Na tukirudia kwetu nyumbani, sie wote tuko tunazana na tulisomaga Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Nani mlishaka soma mtoto mwenyewe aliombeaga baba yake baraka?
Hakuna siku.
Mlisha kupata wazi?
Oya, oya.
Na Paulo anasema ya kwamba si ya kukanusha kama wale walio wadogo wanapewa mibaraka na wakuu.
Na wakubwa sugushidikanya
Habari gitangaza twaboroheje bahabwaga imigisha nk'abagejeje
n'abakomeye. Ndiyo.
wabona akize ariko utasabira se umugisha, kuko akaba ari uza wewe ukazana amaturo kuko yakubyaye, nubwo ufite imodoka isiko yarakubyaye, ni wewe ugomba kuzana ikigabo cy'umusururu
Ndiyo. Ingo. Ingo kaza gusaba umugisha.
akavuga ati Imana ewe uyu mwana wanjye azagura indi modoka.
Ineza. Ingo. Amina. Ko ni ukuri. Ile ni kweli.
Baba yako ndio wakukuombea.
Ndiyo.
Basi yeye anaweza kuwa sema mtoto wangu alishaka namba niombee.
Hapana, hapana, hapana.
Hapo kwa masengesho gagera.
Ntabwo byashoboka. Ndiyo.
Na ile maombi haiwezi kamata.
Ndiyo.
Si ndio vile?
Ndiyo.
Uone jinsi mtu mkubwa ni mkubwa wewe mwenyewe alikuzala. Biblia inasema ya kwamba mtoto anayesubutu kulaani baba yake hata amefanya makosa, ule mtoto auawe.
Alaaniwe.
Ndio Biblia inasema fanya nini?
Apfe.
Auawe. Wewe unasubutu unatema chini sema huko na laani papa. Biblia inasema
Ehe. Auawe.
auawe.
Ehe.
Hata baba yako akukosee, hauna uwezo wa kumlaani.
Abana bari kumva.
Unaweza lilia wazee wengine wanawapatanisha, lakini baba yako anatema chini na unatema chini.
Ehe.
Utalaaniwa.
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 Toto mko nasikia.
Ahubwo abana tubavugeho gatoya. Abana mushaka mwaje muritonda.
Ndiyo.
Basi tuko na sehemu gani kwa watoto si wazazi?
Sio.
Nikwambie hapo mahano, kama hapa hautabarikiwa, seme uuze gari au uuze parcel, mtoto yako anakuwa tajiri. Usizanie sema utagabana nako kwa mali yake.
Hapana. Ni ibyanjye na familia yanjye.
Eske mlishakaviona? Mahano yeye muwezo wake labda atauzaka parcel labda ya 20 metres. Kisha mtoto anakuwa na uwezo anauza hektari ya mgogo. Mimi nakwambia chenye atakuwa anafanya labda kama ni mtimu. Ni kukukeresha kakanywezo labda kakunywa Ndio chenye atakuwa anafanya.
Kumsaidia tu, kumchemsha.
Ni kukukeresha.
Ndio.
Lakini kusema sana kuku wakati atagabulia watoto, anasema niko na watoto tano, mahano ni wa sita.
Ndio. Na baba yangu haiwezekani.
Eske itakuwa?
Havikuaje? Havikuaje?
Eske atakumbuka kupania mali kwa mama yake kama kuipanaga?
Hapana.
Itakuwaka.
Havikuaje? Havya.
Watoto ndio kutana hapo anakimbia, nigaburane kubya baba, nigaburane kubya baba, nigaburane kubya baba. Lakini anaweza sema ugaburane kubya.
Hapana, haiwezekani. Hawabigabanaho.
Ubwo se abana mwadufata neza, twe ntacyo tubatezeho, nimwe mufite muduteze.
Nimwe mudufite icyo mututezeho. Ndiyo.
Mbese umuhungu wa mahano ni we uzatanga imari, ni we uzamwigisha amashuri.
Niko. Niko.
Ubu se nubwo wamara gushaka kwiga abahungu bawe bakwigisha.
Oya. Uno gucura imirongo gusa. Watoto wanasikia.
Tunataka ingia kuhema la pili.
Airati.
Nipatie shifo.